Wachungaji wetu, waheshimiwa Wakristo wa Kiratina Independent Church, God is good and all the time. Ngeithia ici rĩera-inĩ, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Happy New Year, Happy New Year. Mchungaji, tumeshukuru sana kwa kupata nafasi kuja katika kanisa hili la Kiratina katika ibada ya Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2026. Nĩtwaigua twatĩĩka mũno nĩ kuona kanya atĩ kiumia kĩa mbere mwaka ũyũ wa 2026 twathoma hamwe na andũ a Kiratina. Nĩ twakena mũno na twatĩĩka mũno. No ũyũ nĩ kanitha mwega wĩna roho mwega mũno na kwaya njega na atumia aitũ ahoreru wega, na tũgacokia ngatho tondũ igongona rĩa ũmũthĩ nĩ rĩgũthondeka mbica ya kanitha wa Idi, tondũ rĩtwa ritũ nĩ rĩrathũkĩtio mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Kana rĩtirathũkĩte? Andũ othe mageciria atĩ Idi nĩguo ĩhiana. Kanitha wa Idi nĩ kanitha wa bata, nĩ kanitha warũire wĩyathi. Kwanza atumia aya gĩtambaya nĩ atumia athingu, na process ya kuoha mũtumia gĩtambaya nĩ karũgendo. Kana ti karũgendo? Nĩ gĩtambaya gĩa kũheo gĩtĩo mũno mũno makĩria, na atumia arĩa mena gĩtambaya kĩu makaheo gĩtĩo kĩnene, tondũ nĩ atumia endi Ngai, atumia athingu, atumia merutĩire gũtungata Mwathani na gũtungata kanitha wao. Koguo ithuĩ nĩ twaconokire mũno mũno ambunge aitũ arĩa mahũthagĩrwo nĩ Kasongo macarĩria itambaya cia Mothers Council, makagĩra atumia irabu-inĩ Thĩka mena kĩbini na angĩ mekĩrĩte skin tight, makauga atĩ nĩ atumia a Mothers Council. Ona to andũ ogĩ, tondũ okorwo nĩ andũ ogĩ no ũmenye gĩtambaya gĩtingĩtwarana na mũbuto, kana no itwarane. Na kaĩ Kasongo nĩ ahenagio nĩ ambunge aya ĩ, tondũ rĩu meraga Kasongo aya nĩo atumia a Mothers Council, kanitha yothe nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩte na atumia aya ũhe itambaya aya nĩ supporter ciaku. No Kasongo ndarĩ na hakiri cia kuona ena kĩbini na ena skin tight, amenye ũcio ti mũtumia wa kani. Aheshimu acio nĩ matũcambithirie mũno ta rũrĩrĩ na ta kanitha, na Ngai amohere amahe ũgĩ mũthenya ũngĩ matikarangarange kĩgongona na matigatũcambithie. Koguo arĩa marerorera kanitha wa ũmũthĩ nĩ mona kanitha wa Idi ũrĩa ũikaraga, kanitha mwega, kanitha wa gĩtĩo, kanitha wĩ atumia ega ahoreru, ahunjia ega, members ega. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa tũngĩenda ya kanitha witũ. Koguo mũhunjia, ithuĩ nĩ twakena na nĩ twaigua nĩ ũkwenda gwĩkĩra kabro harĩa, na tondũ no twagĩũka ona ithuĩ no tũgũikĩrĩria, nĩũĩ tũtigĩtũraga wĩra, no tũkĩrĩ ng'ombe ona ithuĩ nĩ tũkamaga tũkendia iria ta inyuĩ, tondũ tũkĩrĩ andũ aruti a wĩra. Koguo nĩ ngũheana ciringi 300,000 cia kwanjĩrĩria wĩra ũcio. Mũtindatindĩke na maũndũ maitũ no makwagĩra. Nimeona watu walikuwa wananiuliza, "Oh, Riggy G, kwa nini watu yako hawatembei kupeana Christmas?" Sisi hatuwezi peana Christmas kwa sababu hatujaiba pesa ya Kenyatta National Hospital, hatujaiba pesa ya SHA. Hakuna haja mtu aibe pesa ya chakula ya wagonjwa Kenyatta National Hospital akununulie unga ya chapati. Mimi Rigathi Gachagua, Mungu akinisaidia, mkikubali mnichague kama rais wa Kenya, hakuna siku nitapatia nyinyi Christmas. Mimi nitatengeneza majani chai, bonus ilipwe mzuri, ulipwe bonus, uende ununue Christmas, uende kwako.
Si ndio? Nikiwa ofisi nilitengeneza kahawa, pesa ikakuwa mzuri. Tutengeneze kahawa upate pesa nzuri uende ununue Christmas. Tutengeneze bei ya maziwa ununue Christmas na upatie majirani na watoto. Sisi tunataka watu wetu waheshimike. Ni aibu sana kuambia kina mama wapige foleni kutoka asubuhi saa 12 wapige laini kwa stadium, alafu wapatie unga kilo 1 waende nyumbani. Tuwe tutiri ahoi na ithuĩ tukwenda kũheo gĩtĩo ta nyũmba. Turenda biacara citũ igacĩre, tupunguze bei ya chakula ya ng'ombe na ya kuku ndio mpate faida, utajinunulia Christmas. Hata hii basari tukiingia itapeanwa mwaka 3, mwaka 4, mwaka 5. Tunataka tukiendelea mbele turudishe masomo ya bure tulipewa na Mwai Kibaki. Turudishe free secondary education tulipewa na Uhuru Kenyatta. Turudishe Linda Mama tulipewa na Uhuru Kenyatta. Kuliko kusumbua watu kupiga laini kwa MP kupewa basari, si serikali itoe pesa iende direct kwa shule. Hatutaki hii maneno ya mashindano ati nani masikini kuliko mwingine. Ati mugathie basari no muthini muno aheo. Niĩ ndĩ muthini. Ĩhĩ we ndũrĩ mũthĩni nĩ ũrĩ ng'ombe. Ĩhĩ ti yakwa nĩ ya mayanko. Ĩhĩ niĩ ndĩ single mother. Ĩhĩ ndũrĩ single mother nĩ ũrĩ sponsor. It is embarrassing to our people. Gatiguo gũtirĩ mũthuri ũtangĩenda kuoya mbeca athiĩ arĩhe cukuru arĩhĩre mwana wake ekĩre rithiti mũhuko akĩnyua kĩrĩa aranyua hwaĩ-inĩ akauga nĩ ndĩhĩire mwana cukuru na gĩkĩ nĩ kĩro kahũa karĩ o mũgũnda. Katiguo tũngĩenda athuri. Tũrenda mũthuri akaingĩra harĩa mbucĩri-inĩ akauga nyama ĩrĩa noru ĩkĩra kiro 1 kamũira ĩhĩte akauga oha kiro nyama 3 cia kũinũkĩria nyina wa twana. Tũrenda tũcokerie andũ aitũ dignity, na nĩguo mũndũ wĩtwo Gachagua atũbangĩire atũthĩnie nĩgetha tũmũhoyage, tũmũinamĩrĩre, tũmũkumagie, tũmũgocage ta Ngai. Niĩ hoyaga mũchungaji atimia aya mũndũ agĩe kĩndũ gĩake. Mũthuri akoya 3,000 akahe mũtumia wake nĩ kũmwenda atakũmwĩra gwĩka atĩa nacio. Ũmũthĩ akĩnengerwo ngiri ĩbangagĩrwo nginya change tondũ gũtirĩ ngiri ĩngĩ mũciĩ ũcio tiga ĩrĩkũ. Ndĩrenda niĩ ndoya thirikari thondeke kahũa, thondeke macani, thondeke iria, thondeke irio cia ngũkũ na cia ng'ombe bei yũke thĩ, andũ matonge. Atimia aya mohage gĩtambaya tu mũthenya wa gĩathĩ. Thikũ ici ingĩ magathiĩ Kiambu, magathiĩ Gĩthũngũri, njuĩrĩ yao ĩgekĩrwo kĩnyũngũ gĩgathiũrũrũkio magathakara. Ũguo nĩguo niĩ ndĩrenda. Niĩ ũguo nĩguo ndĩrenda. Tondũ atimia aya nĩ mahũa maitũ, kana tiguo? Ndĩrenda mũtumia agathũkũma akendia iria rĩake, akarĩhwo wega, akona mbeca akera mũthuri, mũthuri wakwa ũka, ndwĩrĩgĩte kũrũma kanyamũ gakwa ke 5,000 ũkarĩe, na ndakũhe ici nĩ ũndũ wa wendo. Akauma hau akaingĩra nduka akera mwendia ũka, nyita 3,000 nengera kĩburana kĩrĩa gĩtagwo kĩnyau. Nĩ mũĩ kĩnyau? Akagũra kĩnyau agathakara akagĩra. That is what we want for our people. No Ruto atũbangĩire ũrĩa Moi atũbangĩire, athũkie kahũa, athũkie macani, athũkie iria, athũkie ng'ombe, athũkie ngũkũ, ngũrwe, biacara, tũtuĩke ahoi nĩgetha agatwarage raini agatũhe mũndũ magana merĩ merĩ tũmũthure. Ngai atũteithia na nĩ agũtũteithia tuone thirikari, maũndũ macio mothe nĩ tũkũgarũra. Na niĩ ndaingatirwo wĩra-inĩ ngĩtwo ndĩ mũkabira nĩ kũgitĩra nyũmba ĩno itũ, ngĩgiria mamomore nyũmba cia andũ aitũ kũrĩa Karĩibagi, ngĩgiria maingate andũ aitũ Marigiti, mekĩrĩte igoti rĩa kahũa na rĩa macani, ngĩrega container cia kũrĩa Nyamakĩma ciongererwo. Akiuga nĩ ndetagĩra andũ aitũ ndĩ mũkabira, akĩnyingata. No nani ngauga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo gwitũ, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩteithia andũ a Kenya ũtateithĩtie andũ anyu. Niĩ ndambirwo mũtharaba nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno, na ndimakaga na ndiguaga guoya na ndiĩtigagĩra. Nyũmba ĩno itũ no nginya ndĩmĩgitĩre, tondũ ndaga kũmĩgitĩra nĩ ĩkũninwo. Na reke ndĩmwĩre mũndũ ũcio ndatũbangĩire maũndũ mega. Mũndũ ũcio tondũ nĩ ndĩmũĩ maũndũ marĩa atũbangĩire ma kwa mũtino mũũru inyuĩ mũngĩaga kumĩra kũikia kura acoke mũngĩrĩragĩra kĩoro. Inyuĩ athuri mũngĩthiaga gũkũ na inyatha Atũtunye mĩgũnda itũ yothe ũrĩa aratunyire mũtumia wa Magũgũ mũgũnda wake. Mũtumia wa Arthur Kinyanjui wa Magũgũ, mũjumbe wa gũkũ Gĩthũngũri wa 1969. Mũthuri warutire wĩra gũkũ atũraga aririkanagwo kana ndaririkanagwo? Mũtumia wake na inyuĩ nĩ mũĩ arĩa mwathiaga gũcerera Magũgũ harĩa Kiambu, mũgũnda nĩ wake. Kasongo aranyitire na andũ maramũtunya mũgũnda wake. Maracoka maramũnyita maramũtwara igoti-inĩ marauga atĩ nĩ aiyĩte mũgũnda. Mũgũnda na nĩ wa mũthuri wake. Rĩu ũcio ũrathire wa Magũgũ tondũ nĩ mũnene. Mũndũ ũyũ angĩcoka tũmĩgũnda tũtũ twanyu ĩka igĩrĩ ithatũ inya tuothe akũmũtunya ciothe. Mũcoke gĩcagi. Koguo mũgokĩra tene na nĩ ndamũtũma wĩra twana twanyu twa Gen Z mũhakikishe nĩ tuoya kĩbandĩ na tuoe kura. Tũgokĩra tene. Tondũ twaga kũinũkia mũndũ ũyũ ma. He. Twaga kũmũinũkia ithuĩ nyũmba ĩno itũ nĩ yathira. Mwĩgito witũ na ngo itũ ta rũrĩrĩ nĩ ũrũmwe. Na mũhunjia nĩ wahunjia wega na wahutia mũno. Rũthingo rwa nyũmba ĩno itũ ya Mũmĩrũ na Mũembu na Mũgĩkũyũ nĩ ũrũmwe witũ. Rekei twake rũthingo tũgitĩre nyũmba ĩno itũ tũmĩthiũrũrũkĩrie na rũthingo rwitũ nĩ ũrũmwe witũ. Na niĩ nĩguo rũrĩa ndĩraruta ta Nehemia wa gwaka rũthingo rwa nyũmba itũ kũmĩnyitithania, tondũ tũkahotana kana twĩgitĩre. Twarĩtie gĩkĩ nĩ ũronire Kasongo agĩta Ichung'wa kũrĩa State House akamahe mũndũ ngiri ikũmi ikũmi atĩ Kiambu wĩyehutia kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma ti mĩhaka, nĩ rũrĩrĩ. Kiambu ĩngiuma kĩrĩma ĩthiĩ kũ? Nĩ aratũmĩte mũndũ wĩtagwo Rũkũ kũrĩa Embu na Meru atĩ Embu na Meru mehutie tondũ arenda gũtũgayũkania ũrĩa Moi atũgayũkanĩtie nĩgetha tũnine. Koguo rũthingo rwitũ rũrĩa ndĩrenda twake nĩ ũrũmwe wa nyũmba ĩno itũ. Na Tobias na Sanballat arĩa maratugĩrĩria mahetwo mbeca nĩ Kasongo, mũtigane nao. Nĩ tũgwaka rũthingo, nĩ tũgwaka, twĩmenyerere mũno. Wa kerĩ, rĩrĩa twahũrirwo nĩ mũndũ ũyũ, nĩ ndetire athuri na mabishopu na andũ a biacara na andũ arĩa manamona makĩnjĩra harĩa twagwĩrĩire kĩgerio, twathire ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Ngari ya UDA ndĩarĩ itũ, yarĩ ya mũndũ ũcio. Ithuothe tũkĩhaica ngari tũĩ nĩ itũ, na nĩwe warĩ ndereba na logbook. Niĩ ndarĩ ikanga, ngĩamba ngĩrwo we amba ũcuũke we makanga toka. Abiria nao rĩ, ũmwe gwekata andũ makĩnjĩra mũthenya ũngĩ tũtigathiĩ ũhiki na ngari ene, makĩnjĩra thondeka ngari ya rũrĩrĩ. Gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũroka, wĩra witũ rĩu nĩ gwaka ngari itũ ĩrĩa tũrathiĩ nayo gĩthurano, ngari ya DCP. Ĩyo nĩyo ngari ya nyũmba itũ, na no nginya inyuothe tũtonye ngari ĩyo, tondũ tũrarĩkirie kũmenya thirikari nĩ ĩgũkorwo na mbunge ya kũigana. No nginya tũkorwo na thigari cia kũigana iria irĩgiragia magoti marĩa maramũhinyĩrĩria matikahĩtũkio mbunge, iria irĩgiragia andũ aitũ mabutwo mawĩra, iria irĩmwaragĩrĩria maũndũ maya ma gĩthomo. Koguo ngwenda kũhoya andũ a Gĩthũngũri nĩgetha mũndeithĩrĩrie wĩra ũrĩa ndĩraruta, na ngacokia ngatho nĩ mwanake ũyũ ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa, nĩ mũthigari wega wa rũrĩrĩ ũyũ ndangĩendia rũrĩrĩ ũyũ, nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Ndĩrenda mũhe thigari cia rũrĩrĩ, nĩ mũkũhe? Nĩ mũkũhe? Andũ othe moke kĩama kĩa DCP. Tutakuwa na free and fair nomination, na uchaguzi utaishia nomination. Na huyo kijana unataka kupinga Karungo, umpinge. Hata huyu Karungo ni rafiki yangu, lakini utaenda nomination Karungo. Hakuna direct ticket. Utaenda Nyoto, utaenda nomination. Wapi hiyo kijana anataka kupinga Karungo? Anza campaign upinge huyu mtu. Ukimshinda na kupatia tikiti, yeye nitampanga. Neguo. Nataka nitangaze ya kwamba hakuna direct nomination, hakuna mapendeleo, itakuwa free and fair na uchaguzi utaishia nomination. Kwa hivyo bwana, jenga mabati uendelee. Na wale wengine wakuja wapinge wewe. Si ati upate direct, hakuna. Si tumekubaliana? Uchaguzi utaishia hapo. Wacha niseme mambo mbili tatu ndio nijibu Kasongo.
Ndimwire kana ndikamwire? Kwanza huyu Kasongo amekwama, amefika mwisho, amekataliwa Kisii, amekataliwa Western, amekataliwa Pwani, amekataliwa Nairobi. Hapa mlima ndio balaa zaidi, Nairobi, kila pahali amekwama. Sasa anaona ile watu yake ya Wakalenjin watatoroka na Wasomali pale kidogo, na ile watu watampatia pesa. Sasa anafanya opinion poll ya uongo, ati ndiye anaongoza. Nyinyi mumezunguka Kenya, huyu Kasongo kuna pahali anaongoza? Anaweka opinion poll ya chama chetu cha DCP ambaye ndio chama iko na umaarufu katika Kenya. Sisi ndio tunaongoza Kenya 28%. Anasema ati sisi tuko na 5%. Sisi tumeenda nominate, tumeenda uchaguzi, tumeshinda kiti Narok. Chama mpya ya mwezi 6 Narok tumeshinda kiti. Tumekuja Nairobi Kariobangi tumeshinda kiti. Tumeenda Kakamega tumeshinda kiti. Huyu Kasongo anatengeneza opinion poll. UDA ndio iko 5%, DCP iko 28, anapindua. Anapindua. Nataka kuambia watu wetu those are fake opinion polls au watu ya Infotrack. For many years walisema Raila atashinda. Aliwahi shinda? Iko ingine inaitwa Tifa. These are fake opinion polls ambayo imewekwa na Kasongo. Na mimi nashindwa wanapigia nani simu? Walipigia nyinyi simu? Walikuja kumuuliza? They are fake things inafanywa kwa kompyuta. Ndio Kasongo watu wake wale wa nyumbani ya Rift Valley wasiogope watoroke, na wale wanampatia pesa wafanye biashara. Wakiona ako chini sasa hizo wanaweka opinion polls to cheat the few people he is having. Ignore those opinion polls. DCP is the most popular party in the country na imeonyesha wakati ya by election. Tuendelee kutengeneza chama yetu. Mambo ya masomo. Huyu mtu in 3 years, unajua nasikia akisema ati mtu angaliwe track record yake. Mwai Kibaki alichaguliwa 2002 akatutengenezea free primary education. Uhuru Kenyatta akakuja 2013, day secondary school ikakuwa ni free. In 3 years Ruto ameharibu hiyo yote. Tunaongea leo pesa ya capitation ya last year mashule haikupata. Mashule yote iko na madeni, maprincipal wamezima simu kwa sababu ya kusumbuliwa na suppliers. Tunaenda hii January hakuna pesa ya capitation. Minister anasema iko, Kasongo anasema iko. Kama hajapeana ya last year, ni ya mwaka huu atapeana tena? Hii ni serikali confused. Ile watoto wamemaliza grade 9, vijana amepita, anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu, anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Huyu Kasongo is a confused person kwa sababu hakuna kazi anafanya, kazi yake ni kufanya deals na kutafuta pesa. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Sasa wewe Kasongo, kabla utupeleke Singapore, si ulipe pesa ya shule? Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pending bills? Sasa hii Singapore ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu, hii ni Singapore gani? Mundu ucio akwenda guthekererwo na ngwiciria twauga ndaria take njuge nĩ ngũmũtwara Singapore rĩ, mutheke ndagĩka ta 3. Wakenya wenzangu, nataka nipeleke nyinyi Singapore. Si Wakenya twende Singapore? Hala? Wakenya, mimi niko na plan, na ile plan niko nayo ni ya kutoa Kenya third world nipeleke first world ikuwe kama Singapore. Uguo niguo turenda gathekagĩrĩ.
Hii mtu anatubeba ufala. It's a lie. Na tunakuambia William Ruto tukiwa hapa mlimani. Watu ya mlima wanakuambia hapa Kiambu, kabla utupeleke Singapore, kwanza malizana na mambo ya bottom up. Ulisema utatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo ukatoa. Kwanza rudisha ile ulitoa kwa mfuko before tuambie mambo ya Singapore. Si ndio? Ulikuja ukakuta masomo ya Kibaki inafanya kazi ukaharibu. Tengeneza masomo ndio utupeleke Singapore. Ulikuja ukakuta NHIF inafanya kazi ukatoa ukalete mnyama anaitwa SHA. Ondoa hiyo mnyama urudishe NHIF ndio utuambie mambo ya Singapore. We are not fools. It is true you are mistaking us to be fools because you cheated us. Ni kweli ulitudanganya, kwa hivyo unaona sisi ni wajinga. What you don't know, tumeerevuka. Tumekujua. Tunakuonea 18. Don't tell us that Singapore nonsense. First deal with the bottom up. Hilo ni tuahidi. Kabla ukuja hapa kutudanganya vile utudanganya. Si ndio? Kwa mambo ya pombe na dawa za kulevya, kila mtu hapa anajua. Nikiwa ofisi kama deputy president, nilipigana na pombe nikamaliza. Kweli ama uongo? Huyu Kasongo akashikana na Soprano na PS anaitwa Raymond, wakasabotage that program. And that program was very simple. Ilikuwa ni kuweka hakikisha ile masaa ya kunywa pombe from 5 to 11 tukaweka. Number 2, tukafunga factory zote zilikuwa zinatengeneza pombe ya kuua watu, na ndio tukamaliza ulevi. 70% we were successful. Akakuja akasambaratisha that program. On top of that, akaenda kwa baraza la mawaziri akateua mawaziri wawili ambayo wanajulikana wanauza dawa za kulevya. Sasa tunakuuliza William Ruto, kama ulisabotage ile program ya kupigana na madawa za kulevya na kupigana na pombe ya Rigathi Gachagua, how can Kenyans trust you that you are genuine? Number 2, nimeona jana ukisema ati watu ya cocaine watafungwa maisha, sijui wale ambaye wanabeba pombe watafanywa. Before ulete hiyo maneno, kama uko serious, those two ministers who are in your cabinet, kwanza futa hao kazi, then we know you are serious mambo ya kupigana na madawa, because I don't think you are serious. Hata polisi wanacheka, wanasema sasa hii maneno tunaambiwa tufanye kama cabinet wenye kuuza madawa ya kulevya wanaketi na rais kwa cabinet, sisi tutapigana nayo namna gani? Na tangu hao mawaziri wawili wamerudi, wamekuwa mawaziri, moja ni ya hapa Central, mwingine ni ya Pwani, ndio madawa imeongezeka. So kama wewe William Ruto you are serious kwa hii maneno ya kupigana na drug abuse, kumaliza mambo ya pombe, first sack the two drug barons who sit in your cabinet. Then we can now start having a conversation that you are genuine and there is something that you can do, although we doubt, because that program had started, you sabotaged it. Nikimalizia, pale Minnesota, US, kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa, ikaletwa hapa Kenya. Wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh, ilijengwa na hiyo pesa. Huyu mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Mchele ile imeagizwa ndio imalize watu ya Mwea, 500,000 metric tons imepewa huyu mwenye hiyo mall ambaye ilijengwa na hiyo pesa ilitolewa Minnesota. Sasa tunaambia Trump amesema atakuja kuchukua hiyo watu hapa na tunamkaribisha. Lakini jana rais ameshinda akifanya mipango vile mahakama itazuia hiyo watu kuchukuliwa. Kuna ile process inaitwa extradition. So rais anapanga wapewe court order, Wasiende, na mtaona watapewa court order. Huyo mwenye hiyo mall, because wa America wamemumulika. So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah? Just send your people with a plane, come and pick that fellow from here, uende umshtaki. Na hiyo pesa irudishwe huko, hiyo mall iuzwe, na huyo mtu awache kutusumbua mambo ya mchele na mambo ya sukari. Because ndio rais anatumia to import duty free rice, duty free sugar, imemaliza wakulima wetu Western, imemaliza wakulima wa Mwea. And because Ruto amepanga na mahakama apewe order asipelekwe Marekani, we are requesting the President of the United States of America, Donald Trump, to be kind to this country and to come through for us and to ignore that process and just do what he did in Venezuela. And Kenyans will be grateful. Now, if it is possible, he can do it as early as this week. Asingoje sana. Hiyo mtu wako pale Eastleigh, we can tell you where he is. Atume ndege ichukue hiyo mtu. Vile alifanya pale, alichukua rais wa nchi. Na huyu Donald Trump ni matata. Yeah, that's what we want him to do. Because that fellow alijenga hiyo mall na hiyo pesa. Na ndio anatumika kuangaisha wakulima Kenya. All the duty free rice yeye ndiye anafanya. Duty free sugar ndio anafanya. Ile shida yote imepata wakulima Kenya ni huyo mfanyibiashara ako pale Eastleigh ambaye alijenga hiyo mall na pesa imeibiwa Minnesota. Kwa hivyo tunauliza serikali ya Marekani, mtusaidie haraka iwezekanavyo. Na kama mkipata pia Kasongo na husika na hiyo maneno, hiyo ndege mnatuma pia inaweza enda na yeye. Nikimalizia mimi niseme mwaka huu wa 2026 our political program is simple. Ni kuuza chama cha DCP na kuingiza watu na kuuza chama yetu. Lazima we prepare for election next year. Maeneo la mlima Parliament, our poultry, our dairy farming, because we are suffering as a people. Members of Parliament in Nairobi watachunga hawkers wetu, wafanyabiashara ya Gikomba, watu wale wako huko wanafanya kazi. Na vile nimesema tutakuwa na free and fair nomination ndio Kenya iweze kwenda mbele. And I want to say nikimalizia, the mountain is one, tukae united, si ndio? Na nimeona hawa watu ya ODM wanatumwa na Kasongo kutukana na Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niambie watu ya ODM, Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu na ni kiongozi wetu. Mwachane na yeye kumtukana. Alijaribu kusaidia nyinyi mpate uongozi, mkashindwa kupiga kura. You cannot blame Uhuru Kenyatta. Nimeona mpaka hii kijana anaitwa bibi ya Ruto huyu wa Kikuyu ameita watu hapo kwake, anasomea Uhuru Kenyatta, trying to belittle our leader President Uhuru Kenyatta, telling Uhuru Kenyatta, "Oh, heal and move on." Let me tell you, wewe bibi ya Ruto, Uhuru Kenyatta did not lose any contest to William Ruto. Uhuru Kenyatta just made one mistake. He decided to be decent, to be a decent leader, and hesitated to tell us kinagaubaga William Ruto ni nani. He was just speaking in parables that Ruto is not good for this country, but he never gave us details. If he gave us details, the ones I give the people of Kenya now, hakuna mtu ya Mlima Kenya angepigia Ruto kura. Kweli ama uongo? So don't say you defeated Uhuru Kenyatta. You are beneficiaries of his decency. He was just decent. He didn't want to go too much inside. Lakini kama mimi Uhuru Kenyatta alikuwa ameniambia mambo ya Ruto ile mimi najua, mimi ningeambia nyinyi hatungechagua huyo Ruto. So wewe kijana bibi ya Ruto, hapana belittle our President Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta hapana rika yako, wewe ni kijana mdogo. Respect our fourth president and our leader here in the mountain. Na mimi niko na jukumu, hakuna mtu nitakubali amharibie Uhuru Kenyatta sifa yake. I will not allow it. I have a responsibility. Uhuru is retired, apumzike, but tunataka aheshimiwe. Amekuachia nchi, ulikuwa unatuambia Uhuru ni mlevi ndio ameharibu Kenya. Amekuachia mwaka 3 umeharibu. Sasa unatafuta watoto wadogo watukane Rais Uhuru Kenyatta. Give Uhuru Kenyatta a break. And Uhuru Kenyatta has a right, constitutional right, to associate with whoever he wants because he's a Kenyan. So I don't want to see our young people here wanatumiwa na Ruto kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Na wewe Ruto, kama wewe ni mwanaume kamili, kuliko kutuma hawa watoto, huyo bibi yako na hao wengine, si wewe utukane Uhuru Kenyatta, sisi tukujibu. Wewe mwenyewe. Why are you sending Junet? Natuma Wanga, natuma Ichung'wa, nani nani? Si ujitokeze wewe kama ni mwanaume utukane Uhuru Kenyatta. Then tutakuamkia the following day tukuambie mambo yako. Mambo yako mingi hatujasema. We have also been decent. But if this onslaught on Uhuru Kenyatta continues, I'll have no choice now but to undress you, William Ruto. Na nitakuanika sasa. Mimi nakujua sana. Si ndio? I've also been decent. Natajataja tu ile ya juju. Niko na ile ya ndani. Leave President Uhuru Kenyatta alone. Stop using those young leaders to abuse our leader. Let Uhuru Kenyatta be. Let him retire in peace. And let him associate with whoever he wants, because he's a Kenyan and he has a constitutional right. And let you not belittle him that you defeated him. It's only that he was decent. Had Uhuru Kenyatta be like me, angetuambia mambo ya hii mtu ile ya ndani, Ruto hangechaguliwa. Lakini Uhuru alikuwa muungwana. So leave him, wachana na yeye tafadhali. Let Uhuru Kenyatta be. Awachiwe nafasi apumzike, angalie watoto wake na wajukuu, apate heshima yake kama kiongozi wetu, because that's the right thing to do. Na hatutaki tulete maneno ambayo haina haja. Kati watu aitu. Nĩ twaiguithania. Nĩ mũkũgeithania. Nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ. Eh? Na mũgitĩre rũrĩrĩ. Tondũ thĩna witũ nĩ kunda ngũtũme. Kunda ngũtũme. Na nĩ mũciũĩ. Na nĩ mũciũĩ. Mũthure itungati, andũ mangĩrũgama na andũ a Gĩthũngũri, andũ mangĩrũgama na andũ a Kiambu, andũ mangĩrũgama na nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, andũ matangĩendia raia nda ciao, andũ marĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ciothe, na andũ acio mekuona nĩ aingĩ. Mũmahe chance. Nĩ mũgwĩka ũguo andũ aitũ? Nĩ mũgwĩka ũguo? Niĩ nĩ ndakena mũno, Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Ithuĩ nĩ twakena mũno na twatĩĩka. Na Gĩthũngũri nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ inyuĩ mwarũire wĩyathi na nĩkĩo tuoka gũkũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ itungati cia nyũmba itũ. Korwo kũrĩ kũndũ andũ matangĩenda kunyanĩria rũrĩrĩ nĩ andũ a Gĩthũngũri. Na nĩ njũĩ.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.